Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, nakwenda kuzungumza na God Yanga, miongoni mwa wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuifuata Young Africans hapa mkoani Kagera katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar. Tuambie nini ambacho anategemea, lakini kukumbusha habari njema ni kutoka PMBet, na kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na familia ya mabingwa, andika pmbet.co.tz. Utakapokuta sehemu ya kujiunga pale utaweka namba yako ya simu, utaweka password yako, kisha utaconfirm password pale chini utakuta sehemu imeandikwa promo code, andika PMTV kwa herufi kubwa, utakuwa tayari umejiunga na familia ya mabingwa. Twende tukamsikize God Yanga nini anazungumza, nini ambacho anakitumia katika mchezo huu katika safari yao ya msimu mpya wa kimashindano wa mwaka 2024 2025. God Yanga
Kiboko ya madunduka.
Anaambia mwanangu nakuja.
Lazima niingie. Yanga ilipo nipo, na unajua Yanga ndo burudani yangu, Yanga ndo moyo wangu. Yaani mimi ili nipumue niheme vizuri, yaani Yanga niione inacheza. Kwa hiyo Yanga iko Bukoba, Kaitaba, na mimi nimeacha shughuli zangu nimekuja hapa Kaitaba kuja kuishuhudia Young Africans.
Naona huko na wananchi wa Bukoba leo.
Niko na wanangu, yani hapa wanangu tunataka tumng'onge mtu kidogo. Sababu kuna toto moja hivi.
Nani?
Hilo toto eti linasema hauwezi kuwazuia watu kuzungumza, hauwezi kuwazuia watu kusema, na huna uwezo wa kutuzuia kusema, kwa sababu wewe unatakiwa uzungumze kiwanjani na sisi tuzungumze nje ya uwanja. Yaani si ndio shughuli zetu. Wewe ukitaka kutubeza sisi, tubeze kwenye pitch. Umeenda Azam. Umeenda Azam. Umeenda Azam, umeondoka Yanga kwa nyodo. Umefika Azam hakuna cha maana chochote ulichowapelekea Azam mpaka sasa hivi. Yaani wewe tulia. Msimu wa pili kodi hizi zipo. Kama Bwanyenye atajijua. Na mimi nitamsema tu kwa kodi. Ameenda Azam msimu wa pili. Msimu wa kwanza katolewa na Mashelisheli. Timu ya Mashelisheli. Msimu wa pili katolewa na APR ya Rwanda. Kaanza ligi, kaanza na sare. Yaani ligi yenyewe kaanza na sare na JKT Tanzania. Anachokijua yeye akicheza na Yanga uno. Wanangu uno. Uno, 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 uno. Hata kama unaweza mauno, twanga pepeta sipo. Kama unataka mauno, Tukuyu Sound sipo shekhe. Kwani unahangaika na uno ukicheza na Yanga? Ndio ukicheza na Yanga ndio unajifanya unakamia, unatolea macho, mechi zingine uzioni. Sasa hii tuiweke sawa sawa. Pale timu hakuna tena. Yaani msimu huu kama kulikuwa na malengo ya kumaliza hata nafasi ya pili, mimi siwezi kumweka kwenye hesabu. Anaweza kama babu uno uno uno. Uno. Lazimisha. Mimi hapa namuongelea uno.
Uno.
Mimi hapa namuongelea uno.
Uno.
Kwa hiyo kama anawaza kwamba labda hata nafasi ya pili msimu atamaliza, kumaliza hawezi. Yaani nafasi ya kwanza atamaliza mabingwa wa nchi, nafasi ya pili tutamaliza tena wenyewe mabingwa wa nchi. Tutachukua nafasi zote mbili za juu. Yaani tutaweka gap la zaidi ya pointi 20.
Ya tatu na ya nne ni makolo.
Watakaoshiriki kwenye ligi kuanzia sasa hivi waanzie nafasi ya tatu. Na ninawashauri Black Star Singida, msimu huu ndio msimu ambao wanatakiwa waje waweke historia. Wafanye kazi kubwa, waweke rekodi ya mpira. Wanayo uwezo wa kukaa nafasi ya tatu. Yaani Black Star wanao uwezo wa kukaa nafasi ya tatu. Pasitokee tu hizo purukushani za kwamba wachezaji wao si wanauzwa na timu hii kwenda EF si kwenda wapi. Wakae na timu yao kama ambavyo wameanza nao msimu, wakomae kama walivyoshinda, watakaa nafasi ya tatu. Lakini madunduka uno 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 uno.
Ligi mnakwenda kuianza leo hapa Kaitaba. Uwanja huu mara mwisho mlitoka sare hapa.
Haijalishi, yani Young Africans malengo yetu kwa msimu mzima ni kuchukua taji. Yaani iwe tutaenda sehemu tutafungwa, iwe tuende sehemu tutatoa sare, iwe tuende sehemu tutashinda goli moja, tutashinda tano. Malengo ya msimu mzima ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo naamini msimu huu leo ndo tunaufungua na tutaufungua vizuri kwa heri na tutaufungua kwa furaha kubwa sana. Yaani hatujaja hapa kipolepole, hapa tumekuja kumkanda mtu tuondoke na alama ambazo wale waliokaa pale wanasema wanatetemeka na kipupwe, maana yake sio baridi. Yaani baridi mara nyingi unakaa dakika za mwishoni. Mwanzoni kuna kipupwe tu, kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo waliokaa kwenye kipupwe wa screenshot table, Waseme kwamba walikaa wakati Yanga bado hajacheza michezo yake miwili. Tukishacheza wa leo tukaumaliza na ule mwingine, alafu shughuli tutakapoelekea pale juu sasa tutakuja kukaa wenyewe kwenye baridi kali.
Ulishuhudia mechi zote mbili za mtani?
Nimeshuhudia wakiwa wamecheza na timu ambazo hazikukamilisha usajili, au ni uongo?
Ah, ukweli.
Yaani ninachojua mimi, Madunduko walicheza na timu ambazo hazikukamilisha usajili wake 100%. Wamecheza na Tabora, vibali vilikosekana vya wachezaji kina Heritier Makambo, kina Yacouba Songne, kina Chuku wale wote hawakuwa na vibali. Kwa hiyo walikuwa wachezaji kama 8 game ya kwanza, wakashinda goli 4-0. Kwa hiyo walicheza na timu ya anda, yani timu ya anda Tabora ile, Tabora ile wana timu ya vijana. Hivi unaelewa, yani Tabora alafu wana timu ya vijana ndo wakacheza nayo Madunduka, ndo wakashinda 3. Wakaja wakacheza na Fountain Gate, nao vibali wakakosa. Wakacheza na timu ya vijana ya Fountain Gate. Unajua kwenye nchi yetu tu hapa, hata kwenye hizi timu zetu za vijana, timu za vijana zenye nguvu kidogo unaweza ukashika ya kwetu Azam FC kidogo ana timu za vijana nzuri. Lakini ukienda kucheza timu ya vijana Fountain Gate, nini unapata? Lazima utashinda. Kwa hiyo wamecheza na timu za vijana mbili ndio wamepata matokeo yale. Shekhe, ligi tunaanza sisi wababe, mabingwa, machampioni. Hakuna mtu ambaye hana kibali hapa Kagera leo. Wote wako sawa sawa na mwalimu wao, kila kitu kiko sawa sawa. Kitapigika na atakufa mtu goli za kuhesabu.
Goli za kuhesabu.
Yaani unajua goli za kuhesabu Mzee Mpili ananielewa vizuri.
Kwa mnataka mpate goli 7 kwenye mechi moja?
Shekhe, yani uwezo wetu tunao sisi, tunapanga tumfunge mtu ngapi?
Yaani nyinyi mnaamua.
Ehe, kwa sababu uwezo wetu, uwezo wa kumfunga mtu 10 tunao, wa kumfunga 8 tunao, tunao uwezo wa kumfunga mtu 5 akakataa 2. Kwa hiyo wachague wao. Kama hapa wana mpango wa kukataa 2 basi tutafunga 5, 3 zitakubaliwa.
Uhakika.
Yani uwezo wetu tunao, wachague.
Yaani mnafunga afu mchague.
Yani wakitaka wakatae 2, 3 ziingie kambani.
Wenyewe.
Kagera amepoteza mechi ya kwanza nyumbani hata
Uhakika, uhakika.
Sasa kama alipoteza na matoga matoga mengine shekhe.
Singida Black Star.
Sasa shekhe, kama unapoteza kwa Singida sisi tukufanyaje? Unataka Yanga kufanyaje? Yaani sisi tuna mipango ya kumfanya fanya Mamelodi, tuna mpango wa kumfanya fanya Al Ahly, tuna mpango wa kumfanya fanya Wydad. Sembuse Kagera. Shekhe Kagera.
Hamuogopi?
Tuko hapa na tumefuata alama zetu tatu muhimu.
Kama kawaida yetu.
Tatu muhimu. Yaani cha umuhimu kwanza ni alama tatu. Mauno tunawachia wengine.
Ile kauli tata.
Hapa tumekuja kuchukua alama tatu. Mauno tunawachia wengine. Mtoto kauta, mtoto kauta. Mtoto kauta. Haiwezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nafasi ambayo Simba amekaa muda sio mrefu.
Simba hawajakaa kwenye nafasi yoyote. Yaani ni kama wanazugazuga. Ni sehemu ya kuzugia. Shekhe, unajua katika ubingwa wetu wa mara tatu mfululizo, ubingwa mara mbili haujawahi kukaliwa na yeye. Yaani kwenye ubingwa wa mara tatu mfululizo mbili Kolo hajakaa pale juu. Kwa hiyo huu hapa ambao tunataka tuchukue wa nne, amepata nafasi ya kukaa pale, apate nafasi ya kuscreenshot table. Yaani saa hizi akamate simu aangalie pale kwenye table wako nafasi ya ngapi.
Ajifariji.
Wakikuta ya kwanza wapige picha, waweke kwenye makumbusho yao vizuri. Tukicheza hiyo michezo miwili watajitafuta sana, na wenyewe wanalinga eti saizi ubingwa utaenda kwa magoli. Nyie nani kawaambia?
Ubingwa tena?
Yaani hamjacheza na Yanga mnapiga mahesabu ubingwa wa magoli. Ubingwa wa magoli hujacheza na Yanga. Na golikipa wako ashapigwa tobo tayari na Max Nzengeli. We ubingwa gani unaopiga mahesabu wewe? Wewe umesahau yule golikipa kapigwa tobo?
Unazungumzia kwenye ile.
Au umesahau kapigwa tobo?
Sawa sawa hapo.
Achana na yale magoli yaliondoka na Elisasi ambaye tayari sasa kashaingia motoni. Manake uhakika wa Elisasi kuingia motoni jehanamu ni mkubwa zaidi kuliko hata mtu ambaye anafanya anasa nzito.
Kisa kwa nini?
Ha, unakataa goli za halali kama zile, yani watu wanapiga chuma Pacome Zouzoua, Aziz Ki anapiga chuma pale, penalti inatokea, unazima una meza, uondoke wafurahisha Madunduka.
Namba 4 kabisa.
Wewe motoni risasi, yani moto unakuhusu tena jehanamu.
Msameni, msameni.
Asamewe na nani? Baba Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wananchi tunasema Mwenyezi Mungu tia motoni risasi.
Ah, sisi hamna, sisi hamna.
Mlishinda, si mlishinda goli. Si mlishinda goli moja.
Kwa chache moja.
Sasa ushindi sisi wa goli moja, si wa kumfunga kolo moja. Wanangu sisi wa kumfunga kolo moja. Hivi kweli sisi tumfunge Dunduka moja?
Ilikuwa nne ile.
Yaani tutoke kukupiga 5 tukufunge moja. Ukitoka kwenye 5 itakuwa ule 4 au ule 6.
Tuliumia sana.
Yaani hapo 5 ule 4 au ule 6. Yaani uende juu au urudi chini.
Uende juu?
Au urudi chini.
Au rudi chini.
Sasa zimefika 4, refa kameza 3. Sasa kwa nini una meza 3?
Kwa hiyo imewauma.
Jehanamu.
Sana sana sana.
Shekhe, ninavyosema mimi Jehanamu. Elisasi Jehanamu kweli kweli, na moto wake wala hauzimiki kawaida kawaida. Yaani anaungua, anarudishwa tena, anaungua tena.
Waambie wana Kagera.
Wana Kagera itakapofika mida saa 11 jioni, mimi natumaini uwanja utakuwa umependeza sana. Leo ni shangwe vibe, hakuna kukaa chini. Yaani leo hapa ni kuhanikiza wachezaji wetu watugaie matokeo. Wajue tumetoka mbali, tumeifuata Yanga Afrika, tunahitaji furaha. Yaani sijui unaelewa. Tumetoka mbali, tumeifuata Yanga Afrika na tunahitaji furaha. Kwa hiyo sio kitu kingine, sisi tunachotaka hapa pigwe we Dube wewe. Dube huyo anakuchinja kitabasamu. Gol mashine, fundi mtaalamu. Tunataka Dube leo uweke kamba yani za kutosha. Lile neno la kwamba mashaka mashaka sijui nani. Yaani unajua kuna vijitu vingine vimekaa pale eti naongoza kwa top scorer. We Dube hajacheza hata mechi moja unaongoza kwa top scorer, wakati unajua kabisa huyo akifunga huyo anaondoka na mpira.